Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Tunashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Tunashukuru Mungu kwa yote ambaye amezidi kutujalia katika maisha yetu. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kumsadiki Mungu, naye atatuongoza na kututetea katika maisha yetu ya kila siku. Jumapili wanakumbusha, hakikisha umeshiriki katika misa takatifu, pokea Ekaristi ili uendelee kumtumikia Mwenyezi Mungu vizuri. Umeshiriki pamoja na wenzako katika kusali na katika kumtukuza Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka Samueli wa pili sura ni ya 5, tutasoma mstari wa 17 hadi 25. Wafilisti waliposikia kwamba Daudi amepakwa mafuta kuwa mfalme wa Israeli, wote walitoka kwenda kumtafuta. Lakini yeye alipata habari akaingia ndani ya ngome. Wafilisti walifika na kujitawanya kwenye bonde la Refaimu. Basi Daudi alimuuliza Mwenyezi Mungu shauri. Je, niende kuwashambulia Wafilisti? Je, utawatia mikononi mwangu? Naye Mwenyezi Mungu akamwambia Daudi, nenda, maana hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako. Basi Daudi akafika Baal-Perasimu na kuwashinda Wafilisti. Halafu akasema, Mwenyezi Mungu amepita katikati ya adui zangu kama mafuriko ya maji yaendayo kasi. Kwa hiyo mahali hapo pakaitwa Baal-Perasimu. Wafilisti waliziacha sanamu zao za miungu mahali hapo, naye Daudi na watu wake wakazichukua. Kwa mara ya pili Wafilisti walifika tena na kujitawanya kwenye bonde la Refaimu. Daudi alipomwomba Mwenyezi Mungu shauri, Mwenyezi Mungu alimwambia, usiwashambulie kutoka hapa ulipo, bali zunguka na kuwashambulia kutoka mkabala wa miti ya miforosadi. Na mara mtakaposikia vishindo vya gwaride kwenye vilele vya miforosadi hiyo, hapo jipe moyo, kwani nitakuwa nimetoka ili kukutangulia kulipiga jeshi la Wafilisti. Daudi alifanya kama alivyoamriwa na Mwenyezi Mungu, naye akawapiga Wafilisti kutoka Geba hadi Gezeri. Tumsifu Yesu Kristo. Wafilisti waliposikia kwamba Daudi amepakwa mafuta kuwa mfalme wa Israeli, wote walitoka kwenda kumtafuta. Wafilisti Waliposikia kwamba Daudi amepakwa mafuta kuwa mfalme wa Israeli, wote walitoka kwenda kumtafuta. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani Wafilisti waliposikia, Wafilisti ni maadui, adui wa Waisraeli, adui wa Daudi. Waliposikia kwamba amepakwa mafuta kuwa mfalme, walienda kumtafuta. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati uko tu hauna chochote, uko tu ulevi nini, hauna chochote, njaa kwako, school fees ni shida, magonjwa nini, hakuna mwenye anashughulika na wewe, hauna chochote. Unapata hata relatives hawakutafuti, hata hawakupigii simu, hata hawana haja na namba yako. Lakini watu wanaposikia umepata kazi, uko kwa mshahara mzuri, biashara yako inafanya vizuri, umepata mume mzuri, mzungu sijui nini ama nani, yaani uko maisha yako vizuri, wataanza kukutafuta. Watu watakutafuta kwa mambo mawili. Wanakutafuta ili mkule na ukawagawie hiyo mali, wakashiriki katika kile ambacho umepata. Pili, watakuwa wanakutafuta wakuangamize, wakiondoe katika mikononi mwako. Watakuwa wanakutafuta ili waharibu kile ambacho kimefanya uinuke. Ni mara ngapi watu walikuwa wamekudharau wewe kwa sababu hauna kazi, huko tu, hata hawataki wakuone kwao, hata wakiwa na sherehe zao hawakuhusishi. Hawakuhusishi hata kidogo, hata kidogo. Hawataki uhusike. Hawataki uhusike, wakuhusishe kwa mambo yao, kwa sababu hauna chochote. Hawashughuliki na wewe, hata hawataki kushughulika na maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini watakaposikia tu, hey, msicheze. Hata kule nyumbani wazazi wetu Kuna watu wamewadharau nini, lakini wakati wanaposikia watoto wao wamepata kazi, kazi kubwa kubwa, wanaanza kusonga karibu na wao. Wataanza kusonga karibu na wao, wakule hiyo mali au watafute mbinu ya kuharibu iondoke katika mikononi mwao. Kuna hata watu hawakuwahi kupigia simu, lakini ulipopata kazi, ulipopewa promotion kwenye kampuni yenyu, kwenye taasisi yenyu, wanataka kutumia message, wanataka kupigia simu, nilikuwa nataka tu kujua uko wapi, ila hali hapo nyuma hakuna mwenye alikuwa na kutafuta hata kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu leo tumeambiwa Wafilisti waliposikia kwamba Daudi amepakwa mafuta kuwa mfalme wa Israeli, wote walitoka kwenda kumtafuta. Wakati Daudi alikuwa anachunga ng'ombe, hakuna mwenye alikuwa anashughulika naye. Wakati Daudi alikuwa anachunga ng'ombe, hakuna mwenye alishughulika. Huyu mtu wa kuchunga ng'ombe atanifanya nini? Kuchunga kondoo, wanyama. Hawakujua Mungu anamwandaa kwa mambo makubwa. Hawakujua kile ambacho Mungu alikuwa ameweka ndani yake. Hawakujua. Kuna watu tunawadharau, kuna watu mnawaangalia tu hivi, lakini hamjui Mungu ameweka nini ndani yao. Utadharau watu, watu watakudharau, lakini hawajui Mungu anakuandaa kwa kazi gani. Hawajui Mungu anakuandaa kwa mambo gani. Kumbe Mungu anakuandaa kwa mambo makubwa. Watashtukia umepakwa mafuta. Wacha wakudharau. Ndio maana wanasema acha kudharau watu. Haujui huyu mtu ambaye mnaongea na yeye, Huyu mtu ambaye amesimama mbele yako, Mungu anamwandaa kwa kazi gani, kwa huduma gani? Acha kudharau watu. Utaaibika kuanza kumpigia simu baada ya kumdharau hizi miaka zote. Wakati utakaposikia kwamba sasa yeye ndiye anasimamia hiyo taasisi, yeye ndiye mkubwa pale, amepata kazi kubwa kwa NGO, kwa serikali, sijui wapi. Utaaibika hata kumpigia simu. Utaaibika. Heshimu watu, ishi na watu vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Alafu pia kuna watu wa vitina. Sikiza, Wafilisti waliposikia kwamba Daudi amepakwa mafuta kuwa mfalme wa Israeli, wote walitoka kwenda kumtafuta. Walisikia, inamaanisha waliambiwa waliposikia. Kuna watu ambao hubeba vitina na kufikisha katika mikono za maadui wetu. Kuna watu ambao hubeba vitina na kufikisha katika mikono za maadui wetu. Kuna watu hubeba vitina. Na pia inamaanisha namna gani? Jaribu maadui zetu wasijue siri zako. Maana hizo siri zako wanazozijua ndio wanatumia kukumaliza. Kwa hivyo maendeleo yako ishafikia katika mikono za maadui wako, za Wafilisti, na watakuja kukutafuta. Wakaja kumtafuta Daudi, hata walakuja kufanya kukutafuta. Kutafuta mtu ni kumtafuta kweli apatikane, hatujui yuko wapi. Kutafuta mtu ni kutumia mbinu chafu kumpata, uchawi, ushirikina, nguvu za giza. Kuweza kumfikia huyo mtu. Hivyo ndivyo Wafilisti wanavyofanya. Hivyo ndivyo maadui zetu wanavyofanya. Watatumia mbinu zao chafu Kukutafuta wewe, watakutega. Adui zako wakijua information yako watakumaliza. Na adui wanainuka tu wanaposikia kwamba unafanya vizuri. Maadui wanainuka tu wanaposikia unafanya vizuri, wanaposikia unaendelea, wanaposikia unajenga, wanaposikia umepiga hatua katika maisha. Wanaposikia kuna maendeleo fulani unafanya. Hapo maadui huinuka. Kwa sababu wanataka wakutese. Usije ukaendelea, usije ukaendelea, usije ukapiga hatua katika maisha. Hivyo ndivyo maadui wanataka. Ndio maana wanakuja kutafuta wewe, wamesikia. Tumsifu Yesu Kristo. Wamesikia. Wamesikia jinsi umebarikiwa, ndio maana wanakuja kutafuta. Sio tu wanakupenda, kwanza wameshtuka kwamba umepiga hatua katika maisha. Daudi alipata habari kwamba Wafilisti wanamtafuta, wamesikia amepakwa mafuta kwa mfalme. Sasa wanataka wazime ndoto zake za kuwa mfalme. Wana taifa lake Mwenyezi Mungu, tuwe careful. Wanajua mafuta ambayo umepakwa ni ya kufanya uwe nini? Mfalme. Kwa hivyo watang'ang'ana wakutafute, wanataka wazime hiyo ndoto yako ya kuwa nini? Mfalme. Lakini jiulize, aliyempaka Daudi mafuta ni nani? Ni Mungu. Mungu alimtuma Samueli, nenda, nimejichagulia mfalme kwa wana wa nani? Wa Yese. Hata Samueli hakujua ni nani. Ndio maana alianza kujaribisha na baadaye ikawa ni kwamba ni Daudi. Kwa hivyo ni Mungu amempaka mafuta, ni Mungu amemteua. Kuna watu wanataka kupigana au kupingana na mapenzi ya Mungu ndani ya watu na wito na huduma tofauti ambazo Mungu ameweka katika mikono za watu wengine. Mungu. Sasa Wafilisti wanataka kupingana na Mwenyezi Mungu. Wanapoyasema wanaenda kumtafuta Daudi kwa sababu wamesikia amepakwa mafuta kuwa mfalme. Tumsifu Yesu Kristo. Hata kwenye jamii yetu, hata kwenye taasisi yetu, mtu anapoteuliwa, fulani ameteuliwa ndiye anaenda kusimamia kampuni fulani, tumepiga kura amepita, yeye ndio mbunge. Hata kabla hawajasimikwa, najua wanapokea simu. Hata mtu ambaye hajai mwambia congratulations atasema tamtafuta. Tumsifu Yesu Kristo. Kuwa makini, kuwa connected. Lakini yeye alipata habari akaingia ndani ya ngome. Nani? Daudi alipata habari kwamba anatafutwa. Kumbe hawakuwa wanamtafutia mema. Hawakuwa wanamtafutia mambo mazuri. Tunaomba Mungu atusaidie wanapotupangia mambo mabaya, wasije wakatupata. Wanapotupangia mambo machafu, tuweze kujua hiyo taarifa ikatufikie, ili tuweze kujipanga, ili tuweze kuondoka, wasije wakatupata na kuangamiza yale ambayo Mungu ameweka katika mkononi mwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tutajua siri za maadui wetu. Mungu atuwezeshe tuwagundue hiyo taarifa yao, ile mipango yao itufikie na tuweze kuondoka tukajifiche, maana wamesikia vibaya kwamba tumepakwa mafuta kwa wafalme.
Tumsifu Yesu Kristo. Unajua, je, umejua kuna watu wengi wanasikia vibaya wanaposikia kwamba unaendelea huduma, kazi, miradi, maendeleo, ujenzi, nini, mambo mengi yanaendelea. Wanasikia vibaya, wanasikia mbaya. Wanasikia mbaya kwamba mama fulani, baba fulani, kijana fulani, mhudumu fulani ameinuliwa kiasi kikubwa hivi. Wafilisti walifika na kujitawanya kwenye bonde la Refaimu. Wanaotutafuta, wanaokutafuta hawakai mahali pamoja, wanatawanyika na kuanza kuendelea mbinu zao za kutafuta. Mbinu zao za nini? Za kukutafuta wewe. Wanatawanyika wakutafute. Tumsifu Yesu Kristo. Na kama adui anakutafuta, jua kwamba adui hakutafutii kitu kizuri, kwamba anakutafuta ukunywe chai ufanye. Hapana, anakutafuta akumalize. Adui anakutafuta akumalize. Hakutafuti muongee, mupange miradi. Hapana, anakutafuta akumalize. Wanachokitafuta ni mafuta, anointing. Adui anatafuta anointing, anatafuta upako ambao uko katika mikononi mwako. Mafuta iliyoko mikononi mwako ndio inawasumbua. Anointing iliyoko mikononi mwako ndio inawasumbua. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo mafuta ambayo iko katika mikononi mwako ndio inasumbua watu.
Kama Daudi angekuwa amepakwa mafuta, hawangemkujia, hawangeenda kumtafuta, hawangeenda kumtafuta. Basi Daudi alimuuliza Mwenyezi Mungu shauri, je, niende kuwashambulia Wafilisti? Wakati unashambuliwa na Wafilisti, wakati Wafilisti wanakutafuta kwa sababu umepakwa mafuta, usiende tu kuwashambulia bila kuuliza Mungu shauri, nifanye nini? Kamuulize Mungu cha kufanya. Kamuulize Mungu nifanye nini? Kuuliza Mungu nifanye nini inamaanisha kuwa mtu wa sala na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Maadui wa Filisti ni wengi wanaokuzunguka na wanaokutafuta. Uliza Mungu ushauri, nifanye aje? Nifanye nini? Nifanye aje na nifanye nini? Nifanye aje na nifanye nini? Maisha ya sala na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, kwa maana tumeshambuliwa. Tujifunze kuuliza Mungu shauri. Mungu ni shauri, nifanyaje? Je, niende kuwashambulia Wafilisti? Je, utawatia mikononi mwangu? Utanipa ushindi? Usiweke tu kierere bila kumuuliza Mungu alafu ukapoteze. Ni vibaya sana kupigana vita ambavyo Mungu hajaidhinisha, utapoteza. Naye Mwenyezi Mungu akamwambia Daudi, nenda, maana hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako. Tumsifu Yesu Kristo. Ushindi umeanza. Mungu anaenda kutupa nini? Ushindi. Atawatia Wafilisti mikononi mwetu. Maadui zetu wale ambao walikuwa wamesikia wivu kwa sababu tumekuwa anointed, tumepakwa mafuta na wamekuja kututafuta. Mungu anaenda kuwatia Mikononi mwetu. Kwa hivyo baada ya Daudi kumuuliza Mungu shauri, amesema nenda, maana hakika nitawatia Wafilisti mikononi mwako, hawatatuweza. Sio wao waliotupaka mafuta, ni Mungu. Sio wao ambao walitupaka mafuta tuwe wafalme, ni Mungu alituteua. Kwa hivyo hata mafuta hata kama mafuta inawasumbua, hawawezi kuiondoa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo kaa ukijua kwamba unatafutwa. Lakini wewe usiogope, songa karibu na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni yeye atakaye kuokoa. Ni yeye aliyekupaka mafuta. Ni yeye aliyekupaka mafuta. Alikupaka mafuta kama Mungu. Alikupaka mafuta kama Mungu. Kwa hivyo mwenyewe atatunza anointing. Mwenyewe atatunza upako ambaye amekuwekea. Mwanadamu hata kuhangaisha. Mwanadamu hata kukosesha amani.
Tumsifu Yesu Kristo. Mwanadamu hata kukosesha nini? Amani. Tunaomba Mungu akawatie mikononi mwetu Wafilisti wote, adui wote wanaotufuatilia, wote ambao wamesikia vibaya kwa sababu Mungu ametupaka mafuta. Wote ambao wamesikia vibaya kwa sababu Mungu ametupaka nini? Mafuta. Basi Daudi akafika Baal-Perasimu na kuwashinda Wafilisti. Alafu akasema, Mwenyezi Mungu amepita katikati ya adui zangu kama mafuriko ya maji yaendayo kasi. Yaani Mungu aliwapepeta wote, aliwamaliza wote. Mafuriko itakubeba na utaenda. Total destruction. Total destruction. Kwa hivyo adui zetu, jiandae, Mungu atapita katikati ya adui kama mafuriko ya maji yaendayo kasi. Atapita na kubadilisha kila kitu. Kama maji yaendayo kwa kasi atapita na kubadilisha kila kitu. Kwa hiyo mahali hapo pakaitwa Baal-Perasimu. Mungu kweli tunaomba ututetee mwenyewe. Wanaoinuka kinyume nasi ni wengi. Wanaoinuka kwa sababu umetupaka mafuta ni wengi.
Wengi. Wafilisti waliziacha sanamu zao za miungu mahali hapo, naye Daudi na watu wake wakazichukua. Kumbe hawa Wafilisti hata wanapokuja kwenye vita wanakuja na sanamu zao za miungu. Ni kana kwamba wanategemea miungu zao ziwasaidie. Kana kwamba wanategemea miungu zao ziwasaidie. Lakini Mungu wetu hatakubali vitu kama hizo. Lazima ushindi upatikane. Lazima ushindi upatikane. Lazima ushindi upatikane. Tumsifu Yesu Kristo. Na sisi ndo tunaenda kufanya nini? Kushinda. Kwa hivyo muhusishe Mungu kwenye hii vita ambayo tunapitia kwa sababu ya mafuta ambayo tumepekwa katika mikono. Shida ni mafuta ambayo tuko nayo katika mikono, lakini Mungu ataitunza. Muhusishe tu Mungu. Kwa hiyo ndio maana utasikia mtu akisema, Father, tangu nilipopewa promotion wenzangu wamenichukia. Wakati ulikuwa bado hujapata promotion, sasa wangekuchukia wakifuata nini? Haukuwa na chochote, ulikuwa tu kama wao. Lakini dakika hii Mungu amekuinua, uko tofauti. Kwa mara ya pili Wafilisti walifika tena na kujitawanya kwenye bonde la Refaimu. Adui hawachoki kutufuatilia. Adui hawachoki kutufuatilia. Kwa hivyo tudumu katika sala. Tudumu katika sala, maana adui hawakomi, wanaendelea. Tukiwashinda wanaenda kujipanga tena, wanarudi. Tukiwashinda wanaenda wanajipanga tena, wanafanya nini? Wanarudi mara ya pili. Hawakubali kushindwa. Zidisha maombi yako, kuwa macho. Kuwa macho na zidi kuomba. Kuwa macho na zidi kumlilia Mungu. Kuwa macho na zidi kumlilia Mungu akutetee, atutetee kutoka kwa mikono za Wafilisti, mikono za adui wetu. Ni wengi. Waliposikia tumepakwa mafuta, wakakuja kutafuta. Sasa wamerudi mara ya pili. Daudi alimuomba Mwenyezi Mungu shauri na kuomba Mungu, nifanye aje? Usiache. Kumuuliza Mungu nifanye aje, usiache. Endelea kuomba, endelea kumuuliza Mungu nifanye aje. Amemuuliza Mungu nifanye aje. Wamerudi tena. Usiwashambulie kutoka hapa ulipo, bali zunguka na kuwashambulia kutoka mkabala wa miti ya miforosadi. Zunguka. Zunguka.
Na nimesema uwe mtiifu. Mungu anaposema zunguka, anajua atafanya nini. Zunguka. Change position. Mungu anaposema uzunguke, anasema uchange position. Change nini? Position. Na mara mtakaposikia vishindo vya gwaride kwenye vilele vya miforosadi hiyo, hapo jipe moyo, kwani nitakuwa nimetoka ili kukutangulia kulipiga jeshi la Wafilisti. Kumbe hivi vita sio vyetu. Kwa sababu gani? Mungu anatunza anointing. Mungu anatunza anointing aliyoweka katika mkononi mwako. Ule upako ambao Mungu aliweka katika mkononi mwako, Mungu anautunza. Mungu anatunza anointing. Kwa hivyo atakutetea. Kumbe vita ni vyake mwenyewe. Aliingilia kutangulia mbele kwenda kupigana kwa niaba ya nani? Ya Daudi. Ataenda kupambana na Wafilisti na adui zako ambao wanakuja kukuangamiza wewe. Ndio maana tunaomba Mungu akatupiganie. Mungu na akatupiganie katika vita vyote. Ni kwa sababu ya anointing. Kwa hivyo, kwa sababu umepakwa mafuta, jiandae kupigwa vita.
Jiandae kupigwa vita. Wanachotafuta ni mafuta ambayo iko katika mikononi mwako. Wanachotafuta ni huduma ambayo iko katika mikononi mwako. Ila Mungu atakulinda, kwa sababu nimewambia Mungu hutunza ulinda, uprotect mafuta. Mungu huprotect mafuta ambayo katika mikononi mwako, na kwa sababu yeye ndiye mwenyewe aliweka. Kwa hivyo tufanye nini jamani? Tuzidishe maombi. Pili, jua kwamba utapigwa vita kwa sababu ya mafuta kwenye mikono yako. Ndio maana kwa mfano ukitumia watu ambao wanafanya huduma, wanapitia vita, wanapigwa vita pande zote, na shangani kwa ni shida ni mafuta, anointing. Na ujue ukiona kwamba unapigwa vita, jua kwamba kuna kiwango umeinuliwa. Na maadui zetu wa Filisti wanaotupiga vita huwa hawachoki, wanapiga na kuendelea kutufuatilia. Kwa hivyo tuombe Mungu atulinde mwenyewe, mwenyewe alinde anointing ambayo aliweka katika mikononi mwetu. Na kweli jinsi alivyofanyia Daudi, atalinda anointing ambayo iko katika mikononi mwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa Jumapili ya leo, nakushukuru kwa somo ambalo umetupa, umetufungua akili. Endelea kutubariki na kutulinda kwa njia ya kipekee, na achilia nguvu za Roho Mtakatifu juu ya wote ambao wanasikiliza hili somo. Hizo nguvu za Roho Mtakatifu zinapowafikia, zilinde anointing, zilinde ule upako ambao Kristo aliweka ndani yako. Wafilisti wanapoinuka kuja kupiga vita, Wafilisti wanapoinuka kuja kukutesa, Wafilisti wanapoinuka kuja kututesa, kuja kutushambulia na maadui, Mungu utushauri namna ya kuwaepa, utushauri namna ya kupambana nao. Kwa hivyo tutazidisha maombi, tutazidisha kusali na kujiitishia ulinzi wake Mwenyezi Mungu juu ya maisha yetu. Mbinu zao zote za kutuumiza, tunaomba Mungu isifanye kazi. Mbinu zao zote ziharibike. Mungu, sisi tuko tayari kutumikia kila wakati. Endelea kutulinda, endelea kutuongoza. Damu takatifu Yesu Kristo ikafanya kazi. Tunaomba tukuhudumie, tufanye kazi yako, tuhubiri Injili, tuombee watu wapone, watu wafunguliwe. Wanaotupiga vita kwa sababu ya upako, kwa sababu ya anointing, Mungu mwenyewe kapambane nao. Kutana na mahitaji ya kila mmoja wetu, mahitaji yetu ya kimwili na kiroho. Wagonjwa wapone, watu wapate fedha katika mikono, nchi ipate amani, tukae vizuri kwenye utulivu.
Mungu atende na atende kabisa. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Mother Mary, endelea kutuombea, tuombee ulinzi kabisa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ili ile anointing, yale mafuta ambayo Mungu ameweka katika mikono mwetu isije karibiwa na mtu yeyote. Asante Yesu, sifa kwa Yesu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki na watakieni Jumapili njema. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.